Kwa hiyo umeamua kumtanguliza mtoto wako aje aniambie maneno ya upuuzi, ukafikiri kwamba mimi nitakaa hapo chini nikiwa namsikiliza? Mimi nikae chini naweza kumsikiliza Jamila? Umeamua kutuma bunduki ije inilipue, ukafikiri kwamba mimi nitakaa hapo nikiwa natetemeka. Wacha nikwambie, hakuna kilichobadilika. Nimesema huku nyumbani mimi nitaoa, nitaleta mke mwingine kwa sababu aliyopo mimi hanifai, na hauna kitu chochote cha kuweza kuniambia wala kunipangia ni kitu gani ambacho natakiwa nikifanye, kwa sababu wewe sio mke wangu kuanzia sasa hivi.
Mimi nadhani wewe bwana, wewe unachanganyikiwa. Mimi nikamtuma Jamila? Yaani mimi wewe nikushindwe? Nikirukia hiyo kitu nikakamata hiyo nzingo nikang'ata hiyo nzingo katemea huko chini. Unafikiri nashindwa? Lakini sina nguvu za kuweza kupigana na marehemu mtarajiwa. Si umeenda kukamata vibinti vidogo. Vile vibinti vidogo ndo vitakavyogeuka kama fimbo ya kukuchapia. Na nakwambia tena, Pembe, utakuja hapa na makamasi na tutakufungia huko nje. Na hizo mbarara unazokamata huko hazitoingia katika nyumba yangu.
Sasa kwa taarifa yako, huyo mwanamke mimi nitamleta hapa na atakuwa anaishi na mimi hapa. Nyinyi hamtaki kunifulia, hamtaki kunipikia. Huyo mwanamke atakuwa anapika, atakuwa anafua na nitampa mapenzi yote tena mbele yenu nyinyi, wewe pamoja na mtoto wako. Vitu ambavyo sijawahi kukufanyia nitamfanyia huyo mwanamke pindi atakapokuwa ananijali, na kama nitashindwana naye pia nitaachana naye, nitakwenda kuoa mke mwingine, na hauna kitu chochote unaweza kuniambia. Wewe utarudi kule kwenu, kule nilikokutoa, utarudi huko.
Sasa wewe si unataka kufa mapema? Mlete huyo mwanamke hapa. Nimekwambia mlete hapa. Mimi unafikiri nina shida? Nitakusaidia kuweza kummongochoa. Nitammongochoa. Nakwambia Pembe, unijui vizuri. Hakuna mahali ninapoenda. Ulinichukua kwa baba yangu nikiwa nimezeeka namna hii. Ulinichukua kwa baba yangu nikiwa nimeota mvi. Ulinitoa kwa baba yangu nikiwa mteke mteke, msichana mdogo.
Kwani nikuulize shida, unachong'ang'ania hapa ni nini? Unachong'ang'ania nyumbani kwangu ni nini, wakati wewe sasa hivi umeshanawa mikono kabisa? Mimi ni kama mtu usiyenitambua, ni kama mtu ambaye nimetoka safari ya mbali, nimekuja hapa, sielewani na mtu yoyote. Sio wewe, sio mtoto wako Jamila. Alafu mtoto wako ameshakuwa mtu mzima, aende huko aolewe, aanze maisha yake, aone namna ambavyo maisha yanavyokuwa, sio kujajua kibezi kama kibeberu eti kinaniongelesha mimi. Nitakuja kukikanyaga, nikanyage hiyo kichwa niporofoe. Mwanamke niachie, niachie mwanamke.
Unanileta mchezo, nikurachue, nikurachue. Nakwambia sishuki huku mgongoni, sishuki. Ndugu Akili, anasemaje kwamba anasafiri wakati yuko hapa? Hakuna mahali popote ambapo anapoelekea. Na haya yote anaendelea kuyafanya kwa sababu anajua kwamba hana dokumenti zozote, tayari ameshapoteza kesi. Ndipo ambapo ameomba kwamba hii kesi iahirishwe, hana muda, kwa sababu anataka kuendelea kunipotezea muda. Na kadri anavyoendelea kupoteza muda ndipo hasira yangu inazidi kupanda, kwa sababu atanilipa vitu ambavyo mimi nilikuwa hata sijapanga aweze kunilipa.
Sasa hapo kuwa na uhakika kwamba hasafiri, hiko ni kitu kingine. Yeye ametuma taarifa pale mahakamani akasema kwamba hatukuwa na muda wa kuweza kufanya kesi katika hiyo wiki inayokuja. Kwa hiyo katika mwezi huu kesi iahirishwe mpaka pale itakapopangwa tena, ndicho alichokisema he. Sasa unajua mahakama haiwezi kumkatalia moja kwa moja kwa sababu haina uhakika kama huyu mtu atakuwepo ama atakuwepo, lakini bado tu lazima atasomewa mashtaka yake, hata kama ni mwezi utakao kuja ama ule mwingine.
Najua hawezi kukwepa mkono wa sheria, lakini ananiuzi kwa sababu ananipotezea muda. Nilitaka haya mambo yawe bayana na mali zangu mimi niwe nimezipata. Nitaendeleaje kuishi namna hii? Anajua kabisa anachokifanya, kwa sababu mimi sina kazi kwa sasa, nipo tu. Nitawezaje kuendeleza maisha yangu? Ina maana anataka kunifunza adabu kwa namna hiyo. Nimemwelewa anachojaribu kuweza kukifanya, lakini na mimi sito back down. Ni lazima nitafanya kila kitu mpaka aweze kupoteza alichokuwa nacho.
Ni kwamba uweze kuwa mvumilivu, hili tutalifikia. Hata mimi umesahau kwamba nasubiri malipo. Hii kesi yako mpaka iweze kumalizika ndipo niweze kupata malipo yangu yote. Sasa nitakuomba uendelee kuwa mvumilivu na tutapata mwafaka, na kwa sababu sisi tuna dokumenti, hatuna chochote cha kuweza kuogopa. Hii kesi tulishaishinda suwi kabisa. Mwache aende arudi ya nini, lakini mwisho wa siku tutapata kile tunachokitaka.
Kwani Kibwaya, mimi na wewe tumeanza kuvunjiana heshima. Huyu msichana amekuja kutafuta nini hapa nyumbani? Tena hata bila aibu kabisa ananiambia kwamba nimekuja kumuulizia Kibwaya kwa sababu ninataka niongee naye.
Ni maongezi gani haya ambayo ulikuwa unaongea na huyu msichana? Wewe si ulisema una ndugu na una mtu unayemjua hapa? Sasa huyu ametokea wapi? Ama na wewe kuna siri ambazo unanificha? Sabi mkubwa, unapaniki nini? Nini kinachokupanikisha mama yangu? Una shida gani wewe? Wewe mama umekaa mchoyo mchoyo, yani mchoyo mchoyo. Kila kitu chako kichoyo kichoyo. Lakini unaweza kuwagaia wengine ukapata na mitoto ya nje huko. Hivi nikuuliza Kibwaya, iko kitu ni lazima uweze kukiongelea hapa? Mimi nimekuuliza kitu kingine na wewe unanijibu majibu mengine. Wewe ubongo wako uko sawa sawa au tayari limeshatikisika hilo kichwa? Eh? Si nilikwambia ukiwa unaishi hapa nyumbani kwangu sitaki kuweza kuona mtu ambaye mnafahamiana hapa. Sitaki ndugu zako hapa. Hapa sio nyumbani kwao. Aliyekwambia yule ndugu yangu nani? Bila yule nyinyi mngenipata. Yule si ndo alinitafuta mimi akamwambia bosi wake sijui mtoto wako huyo ndio mtoto wako, mimi nikaenda kaonana naye ndo akanileta kwako kama kifungashio. Sasa unataka kupiga kelele ya nini? We mama, unamkoromea nani kwanza? Na dhambi zako ulizozibeba. Alafu usinipangie kitu cha kusema wewe. Mimi mdomo wangu unaweza kuongea kitu chochote wakati wowote. Tena usinichanganye. Hapa nimetoka kuogelea nasikia moyo tena na mwili mwepesi. Naona unataka kunichanganyia habari. Shoga yangu, umesahau tuliongea? Mimi sitaki unipanikie. Tunaongea kwa utaratibu. Mimi na wewe tunajuana na nina siri zako. Sahau hilo. Au umeshasahau shoga yangu? Kibwaya, hata kama unajua siri zangu lakini hautonipelekesha katika nyumba yangu. Kumbuka mimi nina mamlaka yote. Unafikiri kwamba hayo unayoniambia kwamba mimi ndio ataweza kuniharibu akili yangu ukafanya vitu ambavyo unavyovitaka? Bado tutabaki katika ule mkataba. Nimekuruhusu kuweza kula chochote unachokitaka. Nimekuruhusu kuweza kuogelea. Nimekuruhusu kuishi hapa nyumbani kama sisi tunavyoishi. Lakini usisahau nafasi yako, wewe ni mfanyakazi na huna nafasi nyingine katika hii familia. Hautokuja kuwa huyu mtoto huyu baba. Tafadhali naomba heshima ichukue mkondo wake. Ongea kwa utaratibu we mama. Nishakwambia usinigombeze. Mi bado children, afu unanigombeza. Nikiamua kukaa hapo chini nianze kulia, utaweza kunigombeza mimi, kunibembeleza? Wewe unajua wewe. Na umekaa mwizi mwizi. Kwanza leo utapika wewe, utampikia mume wako. Mi sijui kupika. Hivyo vitu ulivyoandika pale sijawahi kula maishani mwangu wote. Sijui umeandika viazi, sijui vinatakiwa visagwe, viazi vikasagwa viazi gani? Kwani mume wako hana meno aweze kula mwenyewe? Leo utampikia wewe. Mi sina huo muda. Usijisahau bi mkubwa, utaharibu mambo.
Yaani mwanangu, nimekaa nikafikiria, unajua nilikuwa hata sijapanga kuweza kukwambia hii habari niliyokutana nayo kule kwa Runora, lakini ni lazima tuniweze kukwambia ukweli. Yaani kule mambo yamebadilika, sio kama vile tunavyofikiria. Mwanangu, ukifika kwa Lonora mambo yaani ni hayaeleweki. Ameleta mfanyakazi yuko kama kinyongea. Huyo mfanyakazi ni ana mdomo, ana mdomo sijapata kuona. Anaongea kama teriani ya diesel, hata sijui kama zipo, lakini anaongea kapa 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 kapa.
Huyo msichana nimekutana naye na niliweza kuongea naye mawili matatu wakati nilikuwa namtafuta Josephat. Anaonekana kwamba akili zake zipo, lakini zinapotea kuna wakati, kwa sababu kuna wakati anaongea vitu vya maana ukimsikiliza, kuna wakati mwingine anaongea vitu ambavyo havina maana. Ndiyo mama, sijui umekutana na nini na sijui kwa nini umesema namna hiyo, lakini mimi yale mazingira tu ya kule kiujumla tu mimi hayanivutii.
Sio kukutana naye, yule ni kichaa, ni kichaa. Yaani Lonora sijui anawezaje kukaa na mtu ambaye ni mwenda wazimu katika nyumba yake. Yule msichana siku anaweza kamnyonga na watu wasijue ni nini kilichomuua. Maanake yule msichana, mimi mwenyewe alinikimbiza, yule msichana alinikimbiza kidogo nivunjike miguu na utu uzima wangu fu. Leo ningeanguka sijui ningekuwa wapi. Nikajua nimeona vitu vyote. Nimekuta nimegeuka hivi upande. Lonora anakuja kuniambia eti dokumenti zote za ile nyumba, za magari, dokumenti za sijui ofisi ya mume wake zote zimeyeyuka.
Zimeyeyuka? Zimeyeyukia wapi mama? Dokumenti zinaweza kwenda wapi kama sio huko ndani kwao? Ina maana wamepoteza kila kitu? Ah, afadhali. Manake sasa nitakuwa nimepona kuweza kuolewa huko.
Yaani kunachokiwaza ni ujinga mtupu, ujinga mtupu. Huwezi kuwaza kama mtu mzima. Watu wako kwenye matatizo, wako kwenye msiba, Alafu unaanza kusema kwamba eti bora hautoolewa. Kwa hiyo wewe unaona furaha kuweza kurukaruka huku kupigwa danadana na wanaume ambao huyo mwanaume angekuwa maana singekuja kujitambulisha hapa nyumbani tokea kipindi chote hicho. Angekuwa maana singekuta sasa hivi ameshakuletea posa mimi nikala. Angekuwa maana singekuta amenijengea ghorofa. Ungekuta una kampuni, una ofisi, hana maana wote. Mama yako nilikuwa najaribu kuweza kukupigania, lakini huwezi kuona. Unafurahia kabisa hizo karatasi kuweza kupotea wakati yao makampuni yangeweza kuwa ya kwenu.
Makampuni yapi mama? Yako ya kwetu kwa msingi gani? Mama, unapenda sana vitu vya watu. Kwani usifikirie kuhusiana na maisha yetu? Unategemea kuwa tajiri kupitia mimi? Mama, hilo haliwezekani.
Jamani, basi umekatazwa jamani kuweza kufika hapa ofisini. Bwana, watu wengine mnapenda kuwatafutia watu matatizo jamani. Eti shangazi, kui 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 kui, yani na viatu vyako vinalia kuku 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 kuku. Ni nini? Mbona unapenda kutafutia watu matatizo? Mimi niliambiwa nisiweze kukuruhusu hata siku moja kuweza kuingia hapa ofisini. Kwanza mlinzi alikupo wapi? Mpaka umepita mpaka umefika hapa reception. Wewe ni kama yani mtu ambaye aliwahi kuibia hii ofisi hataki kabisa hata kunusa. Wewe na Rambitha ni ex.
Umemaliza kuongea wewe Nguchiro? Unaniambia mimi kwamba ni kama mwizi? Mimi na wewe nani ambaye anakaa katika nafasi ya wizi? Na huyu aliyekuambia kwamba mimi siruhusiwi kuingia katika hii kampuni, mwambie aje hapa kutane na mimi, kwa sababu najiweza, pande zote nimejaa, najiweza. Mwambie aje hapa tukutane ili tuweze kuambiana. Ninataka kuonana na Isaac. Na unajua ni kitu gani ambacho unaenda kumwambia? Angalia usije hata ukapoteza hii kazi yako, kwa sababu huna uhakika ni nani ambaye unamfanyia kazi. Nyangumi mwenye macho saba wewe.
Haya ni matatizo jamani, la haula. Nitafanya nini? Sikiliza nikwambie, mimi sio mimi niliyetoa hayo maneno, unanitusi tu bure. Lakini ni bosi wangu alisema kwamba wewe huruhusiwi hapa ofisini, na alisema ikiwa utafika hapa ofisi ni kuambia jamani, usije ukaniharibia kazi, mimi ugali wangu naupenda. Hapa reception ni kituo changu cha kuniingizia ugali. Warudi tu nyumbani kwa amani, wala hatuja kuita, hakuna nafasi mpya za kazi zimetoka jamani.
Nadhani hujanielewa vizuri wewe msichana. Mimi kazi yako hainihusu. Wewe umeshazoea kukaa hapa kama kisanamu cha ofisi. Hiyo sio kazi yangu mimi. Nimekuambia nataka kuongea na Isaac. Unachotakiwa ni kumpigia simu bosi wako na kumwambia kwamba Cheryl yuko hapa na anahitaji kuongea naye. Ni muhimu, tena muhimu sana. Nikisema muhimu, namaanisha ni muhimu. Kabla sijaingia mwenyewe huko ndani, na hautokuwa na kitu chochote cha kufanya. Nadhani umenielewa na sirudi tena.
Unajua Josephat anataka kujidai mjanja. Nimetoka kuongea naye, lakini anajidai kama ni mtu ambaye hataki kubeba majukumu yake. Sijui ni wapi ambapo mtakachokufikishana, lakini nina shauri moja kwako Maria. Usinione naongea kwa ukali hivi. Josephat amenikwaza. Amenikwaza? Sielewi hata niseme nini. Sitaki kukumalizia sira yangu niliyokuwa nayo kwa sababu wewe sio mhusika, ila nataka nikushauri kitu kimoja. Nataka kuweza kuongea na mama yako ili ajue kwamba uko kwangu na uko kwa sababu gani.
Dada, nakuomba usimwambie mama. Mimi niko tayari kwenda kupigana kama mwanamke. Niko tayari kwenda kutafuta kazi na kuweza kujisimamia dada. Na kuomba usimwambie mama yangu, kwa sababu mama yangu hatotoa maneno mazuri. Namjua mdomo wake, atakapofungua yani zitakuwa ni laana tu zimefululiza. Katika hiki kipindi nilichoko, nahitaji kuweza kutuliza akili. Hata huko hospitali daktari amesema hata maendeleo yangu sio mazuri, kula yangu ni ya shida. Yaani hata mtoto mwenyewe huku tumboni anaonekana kilo zake ni za shida.
Hivi unadhani kwamba tatizo likikutokea wewe hapo nitakupeleka wapi? Kuna mtu atanielewa kweli niliingiwa na ubinadamu nikaweza kukusaidia? Kwa dunia sasa hivi ambayo tuko, Maria, hebu acha mtoto huyo, ni mama yako, hawezi kukuua. Wewe mpatie taarifa, uko hapa sasa hivi. Ninachotaka tu ni mama yako ajue kwamba umesaidiwa na msamaria mwema baada ya kubebeshwa mimba na kutelekezwa. Ama nifunge safari niende kwa kina Jose nikatoe taarifa.
Dada, nimekosea wapi? Mimi kwa mama yake Jose hapana. Sio vizuri kwenda kumwambia yule mama. Kiukweli atakuja ataniua. Yule mama ni tatizo jingine, lakini mama yangu ni tatizo zaidi. Mama yangu hajali kuhusiana na mtu mwingine, anajali tu kuhusiana na yeye na pesa zinazotoka kwa huyo mtu. Kama uzalishi chochote, Wewe ni sawasawa na hakuna kitu, ni mtu kama aliyekufa. Tafadhali ninakuomba, ninakuomba dada, nitajipigania.
Mbona kama mkojo wa punda jamani? Huu mkojo gani?
Maria, nimekupatia masaa 2 ya kuweza kufikiria. Sitakubembeleza tena kama mtoto mdogo. Nataka namba mama yako, na mama yake Jose ni lazima aweze kujua.
Afadhali leo nimekukuta mwenzangu, nimekuja nina shida, nina matatizo. Yaani hapa unaponiona, yaani tumbo minyoo yote imekusanyana sehemu moja, ni kama inafanya kikao huku tumboni kwangu. Kuna nguruma kila wakati kwa sababu sijaweza hata kupata chakula cha maana. Nilikuwa naomba uweze kunikopesha kapesa kadogo, yaani hata kama shilingi 5,000 ama 10,000 kama unayo, alafu nikisha zunguka huku na kule, nikipata hata kibarua nikafanya, nitakurejeshea pesa yako. Nduta, wewe ndo ambaye umekaa huko mtaani unanitangaza kwamba mimi nimepeleka watoto wangu mjini wakafanya kazi, sijui wameenda kufanya kazi za madawa ya kulevya, sijui vitu gani, sijui wameenda kujiuza, alafu leo unakuja kwangu kuja kunikopa. Hao watoto wenyewe ambao umekuwa ukiwanyoshea kidole, leo unakuja kwa mama yao kuja kumkopa. Ni aibu kiasi gani hata uone. Nduta, mwanamke mwenzangu ambaye umeingia leba na kuona uchungu ambao umeupata pale leba, unanyoshea watoto wangu mikono. Hata kama ndio wangekuwa wanafanya hizo biashara, hata wangekuwa wamekosea, kwa nini ukusimama kuweza kuwaombea? Nilishasimama kuweza kulaani ama kusema vibaya kizazi chako. He, huu mtaa jamani, sio kwamba tulikuwa tumekaa nikaanza kukunyoshea kidole, ni kwamba tu mimi nilisema sijui ni kazi gani hizo wamepata kwa haraka namna hiyo, nikasema labda usije ukakuta ni magendo, lakini sio kwamba eti nilikuwa nawanyoshea kidole. Hata mimi pia nina uzao na wakwangu yuko huko mjini, lakini hajafanikiwa kuweza kupata pesa kama alizopata wakwako. Sasa hayo ni makosa kweli, mtu kuweza kufungua mdomo na kuweza kuongea tu, kuzungumza. Huyu mama ambaye amepeleka watoto wake huko mjini wakapate kujiuza, huyu mama ambaye amepeleka watoto wake huko mjini wakapate kwenda kuuza madawa kama unavyosema, utamuona akiwa anaendelea kung'aa, kwa sababu Mungu wangu mimi halali. Ulitaka mimi niendelee kuuza gongo mpaka lini? Ulitaka nifezeke nikimbizane na mapolisi mpaka lini? Nduta, hata kama ningekuwa na pesa nisingeweza kukusaidia. Viko vibarua vingi, kuna kibarua pale kwa mzee Josephat nilikuwa nafanya mimi, naenda akakukatie kipande uweze kulima. Una nguvu, unategemea tu kuuza gongo. Gongo achana nazo, hata Yesu hataki kuunguza maini ya watu.
Ola! Yaani haka kama mwanamke bado tena kanamfuata jamani Kiriki. Na Kiriki alivyokuwa na hasira, asije kakakwanyua mabega. Au ningenyamaza tu kuweza kumwambia Kiriki. Maanake naona huu mpambano papachu papachu, inabidi nikae hapa nichungulie. Chochote kikitokea niweze kwenda kuwa nikaamue. Maanake hawa watu wanaweza wakang'oana meno. Ila haka kamama jamani kana ujasiri.
Na kuona baada ya mamako kwenda kukutembeza huko kama nyanya. Nasikia umepata mbaba mwingine. Unaniona mimi kama mangu ni mtu mjinga. Unakuja kwangu wakati tayari watu wameshapukuchua indi langu. Wamepukuchu, wamemenya ndizi wakanitupia maganda. Mtaani, kumbe watu wanavyosema kwamba mama yako wewe anakuuza kama Benguela, kumbe ni kweli. Sasa nimeanza kuamini. Na siku unakuja kwangu saa hizi.
Mamangu ananiuza? Mamangu anawezaje tena kuniuza mpenzi? Ni maneno gani haya ninayosikia jamani? Mbona unapenda kunisingizia vitu vya ajabu namna hii? Kwani Mangungu nini? Penzi langu limeshuka kiasi hiko? Limeshuka thamani kiasi hicho baba? Unaniambia tu kwamba mimi unitaki nikapate kulia mwenyewe mpaka makamasi, lakini kukaa kuanza kumsingizia mamangu vitu ambavyo havipo? Hapana. Mamangu alinituma nikamchukulia dawa za kienyeji mwenyewe. Sumemkuta mamangu anaumwa. Nimesafiri huko kwenda kumchukulia dawa za kienyeji. Leo unaniambia kwamba mamangu ameenda kuniuza? Nani amepukuchua hindi lako tena? Hindi gani tena? Mwili wangu umegeuka hindi.
Sasa unataka kunibeba mimi kama ujinga? Unaniona hapa nilipo? Mimi Mangungu mtu mzima nimekwenda hospitali. Naanza kukojoa usulunji. Nimefika pale hospitali mimi nikawaambia hebu nipime. Hiki kipimo ni kipimo gani? Yaani nina UTI sugu. Hata kwenyewe kwenye hilo banda lao huko wanapouza Azuma huko. Labda niende kwenye yale makao makuu nikabebe Azuma. Hiyo sasa hili gonjwa mimi nimepata wapi? Niko hapa dukani kila wakati, nauza hapa dukani na hata sibanduki. Tokea mke wangu amekufa, Mwanamke ninayemjua ni Asikuke. Sasa niambie Asikuke, mimi huu ugonjwa nimepata wapi mpaka nakojoa usurungi?
La haula jamani, mtu anakujua uzurungi? Yaani unamaanisha chai ya rangi? Sasa kojo hilo umelipata wapi? Kwa nini kumuuliza daktari unakuja kuniuliza mimi? Mbona mimi sikojoe wewe uzurungi? Sikiza nikwambie, mimi naona we bwana Mangungu ushanichoka. Na kama kunihudumia tu hivi kidogo kidogo baba wewe kinakufanya wewe uanze kunitusi mimi, hapana. Mimi mtu malaika wa watu. Yaani leo mbingu ikifunguliwa mimi naenda huko kama mtoto msafi. Yaani mimi ndo ambaye nitakayekuwa natumwa kuni na malaika nikachukue nije nichome matumbo ya watu. Leo unaniambia mimi kwamba mimi nahangaika jamani? Hiyo ni sawa na kuniambia mimi nahangaika. Jamani, kwa nini? Ni pesa.
Hakuniua mama, unataka kuninyorosoa. Mimi nakuomba uende kwa mama yako ukapumzike ukatafakari. Alafu utakwenda hospitali kwenda kupima, uniletee majibu hapa Asikuke. La sivyo mimi jela, sukari, mafuta itabidi sasa kwa saizi sasa hivi utaanza kulipia. Mambo ya kuja kunishika ndevu na kunidanganya danganya Asikuke. Ah, mimi sitaki tena. Kitaka uniue. Uniue, nipeleke kaburini.
Uliponiambia vile Ramlitha, yani nimepata hasira kiasi kwamba hata siwezi kueleza. Nimeenda ofisini kwa kaka lakini sikumkuta. Sijui ameenda kwenye kikao, sijui ana nini, mimi hata sitaki kujua. Nimeacha maelekezo pale, ijapokuwa pale tumepigwa marufuku mimi na wewe kuweza kusogea pale, lakini nimeacha maelekezo. Josephat hawezi kutufanya sisi kama watoto wadogo. Tumsaidie mpenzi wake ambaye walikuwa na mapenzi yao ya siri huko. Sasa hivi ndo aje atusumbue sisi? Hapana, kila mtu atabeba mzigo wake. Nitasimama kama dada yako na hili hutonikataza.
Unajua, mwanzoni aliponiambia kwamba anabeba majukumu yake, nilimwelewa. Nilidhani kwamba mimi na yeye tumeelewana, lakini kumbe ni mshenzi tu. Yaani anaanza kuniambia kwamba eti hilo halimuhusu na kuanza kuniambia habari za document, wakati tayari baba yake anajua kwamba document uko nazo wewe. Kwani wasikufuate na kuweza kukaa chini kuweza kuzungumza na wewe kama familia? Unajua tatizo ile ya familia imejaa kiburi, dharau. Yaani kila mtu inataka inidharau, lakini hata mimi sitokubali tena kuweza kudharaulika. Nilikuwa nimefikiria kuweza kulifanya hilo, japo Maria anazunguka zunguka.
Huyu Maria asituletee michezo ya kitoto. Akija akipata matatizo, amekwenda kujifungua, labda anatakiwa kuongezewa damu, tatizo limempata, nani ambaye atakayemsaidia? Jose ana mama yake na wana nyumba kubwa, na licha kuwa na nyumba kubwa, wana ile nyumba wafanyakazi, wanaweza wakaamua vyovyote vile wanavyotaka juu ya Maria, kwa sababu litakuwa ni jukumu lako. Lakini sasa hivi kitu kikimtokea Maria hapa, sisi ndio tutakaobeba huo mzigo. Mimi na wewe hatuna kazi, pesa tuliyokuwa nayo ni kidogo tu kwa sababu yetu sisi. Sasa hivi tena mtu anakuja na tudharau. Ah, no, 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 no. Siwezi kuvumilia hilo.
Yaani kama ulikuwa kichwani kwangu, ndicho nilichomwambia. Akipata matatizo hapa, familia yake haitoelewa kwamba nilikuwa namsaidia. Naweza nikaingia matatizoni kwa sababu yake. Akikuwa mzima, hana kiumbe tumboni mwake, hapo ni sawa tungeweza kuishi kama wasichana. Tukapambana, hata akatafuta kazi mjini, mpaka akaweza kujisimamia mwenyewe. Lakini tayari ana kiumbe tumboni mwake. Hayuko peke yake. Alafu hiki kiumbe kinatakiwa kijaliwe, ale vizuri, asiishi kwa stress. Sisi hapa kila mmoja na stress zake. Yaani mimi ukishindwa kuonana na baba, mimi nitakwenda kuonana na huyo mama yake Jose, yeye nimwambia aje amchukue.
Na hivyo ndio inavyotakiwa. Ili mtu wa kuheshimu ni lazima umweke katika nafasi ambayo anatakiwa kuwepo, asikupande kichwani. Yaani unampa msaada na bado akupande kichwani? No, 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 no. Hatuwezi kukubaliana na hilo. Lazima kila mtu abebe msalaba wake. Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Ulivyokuwa na kiherehere wewe, yaani una kimbelembele sijapata kuona, na masikio yako kaa upaa wa kishindo. Umekuja kuniona eti kuongea na mimi. Wewe uongee na mimi nini? Hujawahi kuongea na mimi nikiwa kijijini, unakuja kuongea na mimi nikiwa mjini?
Kwani Kibwaya aliyekutafutia kazi ni nani mpaka unaanza kuleta mdomo namna hii? Unajua msichana una mdomo sana, wakati mimi ndo niliyekutafutia kazi. Bosi wangu uko kazini, hata siwezi kukaa vizuri kwa ajili yako.
Mwangalie na masikio yako papatu papatu. Yaani wewe bosi wako mimi ananihusu nini? Mimi niko na bosi wako hapa? Bosi wangu mimi mama mkubwa hajalalamika. Sasa nyie mnalalamika kitu gani? Au ni yule mtoto wake mwenye mdomo kama chuchunge? Sasa kwa taarifa yako ngoja nikwambie, kama unafikiri kwamba mimi nitaondoka hapa, mimi siondoki hapa Erika. Mimi ndo kwanza shafika. Kwanza mimi sio ndugu yako.
Unakuja kunifuata unanisalimia, unanisalimia kitu gani? Unataka kuongea na mimi bwana? Unataka kuongea na mimi nini? Wewe unajua hali niliyokutana nayo humu? Au wewe unamsikiliza tu huyo bosi wako mwenye masikio kama tarumbeta mbovu?
Kuanzia sasa hivi mimi nimejitoa kwako Kibwaya, nimejitoa kabisa, wala sikunyui. Najuta kuweza kukuleta katika hii kazi, kwa sababu sasa imekuwa ni masimango kwangu, na nikija kwako ulivyokuwa na jeuri, kiburi, sijui hata ni kwa sababu gani nilisema niweze kukuleta hapa. Angeweza kuja mtu yoyote nikanyamaza, lakini nilisema kwa sababu nilikuwa nataka kusaidia kama dada mkubwa. Nimefanya majukumu yangu, leo unaanza kunishishua mimi wakati vitisho napokea kwa ofisini. Unajua hata siwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu yako.
Ushajuta, utajuta mpaka ujute tena. Lakini mimi hapa ndo sing'atuki. Na huyo bosi wako mwambie mwenye masikio kaa ngedere. Siondoki, siendi mahali kokote. Ni nyumbani kwao ndio, lakini mimi sasa ndo nimekuja nimetawala. Bosi wangu wa kike amelalamika? Hajalalamika. Mwenyewe ananipenda kama kitu gani? Mama wa watu mimi ananikumbatia, kanitoa mbali kama kitu gani? Wewe unasema umenitafutia kazi. Wewe mwenyewe ningekuleta hapa mara ya kwanza ungeweza kukaa. Hii nyumba ina masimango lakini bila kujisimamia. Uweke matiti juu, funge matiti na kamba ya katani. Kila mtu ataweza kukuonea. Wewe unataka kuniambia kitu gani wewe bosi? Bosi. Unafikiri mimi nimekuja kulamba viatu vya watu hapa?
Kibwana ndugu yangu, mwogope Mungu, mwogope Mungu wewe. Yaani unasubutu kusema ukunda na na kunyanyasa nyumba lote ilikuwa la kuhenzi.
Wewe hebu niache bwana wewe, usitake kunichanganya akili. We niache mimi na mbinu zangu za kivita hapa mjini. Mimi si nimefika mjini, unifahamu hatufahamiani. Masikio yako tu yamekaa chancha dharura, huyo bosi wako mwenyewe anakutuma wewe mwenyewe kama zozomba, una akili, unashinda kukataa. Wewe ushasema mimi na wewe hatujuani. Anakutuma kwangu kama nani? Si aje yeye tupigane hapa tutunishiane misuli. Tu mwenyewe kama alagi ule nyongea.
Kibwaya, cheza na hawa matajiri, wajui vizuri nakwambia, watakuja kukuchoma wewe. Urudi kwenu na kilema, alafu mamako aje alaumu nianze kumwambia namna ambavyo alivyokuwa anakusisitizia kurudi nyumbani, na nimempigia mamako kaniambia mambo yako nimwachie yeye. Sasa we na mama yako mtajiona wenyewe, mimi sihusiki.
Wewe unajua kwa nini una matatizo wewe na una akili? Kipindi ulichozaliwa inaonekana ile familia ndio ilianza kutengeneza upishi wa gongo. Mama mpishi wa gongo, baba mnywa gongo, unategemea watoto watakaozaliwa watakuwaje? Ndio maana uko hivyo. Wewe nenda bwana kafanye kazi bwana, mimi nitakuja kukuaibisha hapa na upe wako wa karatasi. Sije ukanitetemesha maini mimi. Mimi ndo kwanza nishafika. Na ajilia vya kwangu vinono. Unajua hapa nimetoka wapi? Kuogelea mwenyewe, nimeenjoy kama nini.
Here kitako pomna cheupe dawa lele mama.